Tunawaombea wafanikiwe, maisha yao ya kiroho yakoje? Kama anakamtaji 200,000, anatesa wake za watu, anaharibu vitoto vya shule kwa mtaji wa 200,000. Vitoto vinaacha shule na vidanganya kwa chipsi na nyama choma. Wake za watu anawadanganya kwa visimu vya 40,000. Anakamtaji 200,000. Unamuombea apokee makontena kutoka China. Hivi akipokea kontena huyu, wake za watu watapona? Ndio maana tunasema, hata Biblia imesema, tafuteni kwanza ufalme na mengine mtazidishiwa. Maanake hata makontena yatakuja, lakini ufalme kwanza. Hujaupata ufalme, bado ni mwana wa giza, mwana wa shetani. Unataka vitu kutoka kwa Mungu. Ndio maana mimi niliwaambia msitugeuze sisi kuwa waganga wa kienyeji, kwamba nimesikia wanaombea kama huna hela unapata biashara itatanuka, vitu gani wanaombea. Mungu huna, unataka maombi ya wachungaji. Umewageuza waganga wa kienyeji. Hivi tofauti na anayekwenda Tanga kutafuta hirizi na madawa, Sumbawanga, sijui wapi, biashara zake ziende. Na wewe unayekuja kwa wachungaji uombewe, ufanikiwe, uende zako. Kanisani hatukuoni, kwaya umeacha, maombi hutaki, uzinzi uko pale pale, pombe ndio utafikiri mpikaji mwenyewe, sigara unanuka mpaka kwenye makoti, alafu unataka baraka za wachungaji zikunufaishe. Hivi wewe hujawageuza wachungaji waganga wa kienyeji? Yani wakuombee ufanikiwe maisha ya kimwili wakati kiroho umekufa. Mnielewe wana wa Mungu, sikatai baraka, lakini baraka zinatua kwenye udongo gani? Hayo makontena yanatua kwenye moyo wa aina gani? Ndio maana watu wengine, niliwahi kusema siku moja hapa Mzee Fupe, nikasema tusipokuwa makini, kanisa kitakuwa kiwanda cha kutengeneza wapagani wastaarabu watakaokwenda jehanamu. Tunaweza tukifikiri tunaombea watu wasalimike, kumbe tunawapoteza. Niambie, huyu mtu alipokuwa hana kitu alikuwa mwana maombi, kwaya naimba, mazoezi ya kosi, hata mkisema mazoezi saa ngapi yeye amewahi, kanisani ya kosi, mkamuombea akafanikiwa, ameacha kanisa, anashinda China, anashinda Dubai. Mkimwambia maombi, I'm so busy nowadays, anaanza kuongea na Kiingereza cha vina. Siku hizi siwezi kuimba kwaya tena, mimi nimekuwa meneja sijui wapi, mimi siwezi tena, duka langu li nani, mimi siwezi tena. Yaani mambo ya kiroho ameachana naye. Hivi huyu tulimsaidia au tulimpoteza? Ndio maana wakati mwingine nasema kama ingewezekana tungemwambia Mungu tunawaombea hawa watu, lakini kabla hujajibu maombi chunguza vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus usiwabariki, waendelee kupambana na hali yao, waendelee kuwepo kanisani. Kwa sababu kama utawabariki alafu tutawakosa kanisani, wataishia jehanamu. Sasa tumekusaidia nini sasa? Tunatamani Mungu akikubariki ndio muabudu maradufu. Mungu akikubariki ndio uongeze maombi. Mungu akikubariki ndio umtumikie kwa nguvu zako zote. Yaani baraka zikuongezee uchaji wako mbele sana. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo tutakuombea kweli, lakini chonde chonde hizi baraka zisikutoe mikononi mwa Mungu, zisikujengee kiburi, zisitengeneze sasa kwamba nilikuwa kuna wanawake siwapati, nilikuwa sina hela, sasa watanikoma. Kuna wanaume nilikuwa nashindwa kuwanunua, sasa naweza kuwanunua. Maana siku hizi wako watu wana fedha, wako mabinti ananunua kijana kabisa mzima mzima, anakanunua ka Serengeti Boys ka. Mungu anataka biashara yako iwe inamtukuza Mungu, Yaani wewe kuwa mfanya biashara mcha Mungu, mfanya kazi mcha Mungu, mwenye cheo kikubwa mcha Mungu, inamfurahisha Baba yetu aliye mbinguni. Analazimika kuwabariki na wengine ili wakauone ufalme. Hii ndio kazi ya Mungu wetu, kwamba baada ya Mungu kuponya maisha yako, hakika unasema Bwana, sitakuacha kamwe.